Nabii Musa si alimwona mtu mmoja tajiri sana, akamwambia Mungu, ya Rabbi, mimi yule jamaa kaniomba mimi, anasema umpe muda wa mwaka tualishe yeye hapa mji huu. Yani kwa mfano vile hapa Dar es Salaam, yani atokee tajiri ana mali nyingi, yani amwambie mtume wa Mungu Musa, hawa watu wa Dar es Salaam wote mimi nitawalisha mwaka mmoja tu, anipe mwaka tu Mungu kamwambie. Nabii Musa kwanza akamwambia, hebu nionyeshe kwanza hizo mali zako zilivyo. Kamwonyesha magodauni mpaka Nabii Musa akasema huyu kweli anaweza kulisha mwaka kwa akili ya kibinadamu yani. Kidume kinamkera kweli Nabii Musa. Na Nabii Musa naye akaenda kule katika milima ya Sinai, anakonong'ona na Mwenyezi Mungu, anaambia, ya Rabbi, mja wako wewe, mimi sielewi, wewe mwenyewe ndo unajua umempa kiasi gani mali, lakini mimi nilizoziona zinatosha. Anamwambia Musa, ile nimempa yule kwa ajili ya yeye na familia yake. Mimi nina viumbe wengi Dar es Salaam, kuna viumbe wengi hapo. Yule hawezi kulisha Dar es Salaam mzima kwa mwaka mzima, labda kwa siku mbili au tatu, tena kwa viumbe maalum. Mimi nina viumbe wengi. Nabii Musa amaskini hajui kama sisi tu, Allah ndo anajua zaidi. Mungu anamwambia Musa, usibabaike, mimi ndo nilompa yule, nimemkadiria yeye na familia yake mali zile, sio kulisha viumbe vyangu mimi vya Dar es Salaam nzima. Musa, wewe hujui kitu. Sema sawa, lakini anazo, mimi nimeziona. Wewe umeziona, mimi ndo nilompa. Akamwambia sasa tusibishane Musa, wewe kamwambia aanzie baharini. Basi kilitokea kiumbe hiki kimoja, chewa mmoja tu shekhe, chewa mkubwa ajabu. Basi kila magunia yakipelekwa, yeye ndo anazidi kuja juu, yani kwa njaa. Kila akikandamizwa shekhe, bado chewa ukubwa wake kama kigogo hii. Kila akikandamizwa magunia shekhe, ndo anazidi kutokeza juu kabisa. Watu wengine wanakimbia, njaa inamuuma. Nabii Musa akasema, ya Rabbi, basi bwana, mimi nimekoma mimi, kwa sababu watu wengine wanakufa shekhe, viumbe wengine wanakufa. Kaambiwa aanze baharini, tena kiumbe mmoja, mpaka samaki wengine wanakufa, maana wamezuiliwa riziki, wanangoja kwa yule bwana. Sijui mnanielewa watukufu wa Islamu? Nabii Musa alikwenda kuswali rakaa mbili, akamwambia nisamehe ya Rabbi, mimi sijui mimi unachokijua wewe, wewe ndio unajua kila kitu. Mimi nilibabaika tu kibinadamu tu kwa udhaifu uliotugaia. Mimi nikaona labda anaweza, kumbe hawezi chochote, viumbe vyako vinakufa huku. Basi bwana tusamehe bwana, tumekoma. Mungu akamwambia, sikukwambia mimi Musa, yule nimemkadiria yeye na familia yake. Sasa yeye anamlisha kiumbe wangu mmoja na hajashiba na mali zenyewe zimeisha. Allah ndo ghaniyun mughni. Basi inshallah kwa haya machache tutosheke kwa haya. Kesho inshallah tutaendelea, lakini ilikuwa wamenitembelea kidogo jamaa zangu hapo, lakini inshallah tutapanga nao siku nyingine. Kesho kesho kutwa watakuja. Kuna mhadhiri mashuhuri hapo Bwana Shaabani kutoka Kigoma.